Asifiwe. Majina ni Francis Kafoshi Gakuru, nimeokoka saa hii. Si saa hii, saa hii niko na wokovu wa Yesu Kristo. Nimekuwa nimeokoka, lakini saa hii, hata saa hii nimeokoka. Bwana asifiwe. Kiswahili ni gumu. Haya. Niko na tangazo moja na nitasoma katika lugha ya Kiswahili na nitaomba pahali nitakosea, mimi natoka huko milimani. Pokeeni salamu katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Hii ni kuwajulisha ya kwamba Elder Samuel Kimani Ngugi, ambayo sana sana anajulikana kama Elder SK, aliomba kuhamia katika kanisa letu la PCEA Kahawa Sukari Parish kuungana na familia yake. Kufuatia hili, session ya Bahati ilikubali ombi lake, and tunashukua wakati huu kumshukuru kwa ile kazi ametendea parishia ya Bahati. Amekuwa amejitolea na tunaomba Mungu aendelee kumbariki. Katika parishia ya Bahati amekuwa kama memba, amekuwa na wengine waliunda kikundi kinaitwa MOC ama Men of Church. Amekuwa deacon, amekuwa usher katika district ya Westland, amekuwa TE chairman, amekuwa registrar, amekuwa senior registrar na amekuwa senior registrar na amekuwa treasurer wa LCC Bahati Congregation. Aliordiniwa kama mzee wa kanisa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka wa 2012. Amehudumia district kama mzee wa kanisa district ya Uhuru Phase 1, district ya Marigo South, district ya Mombasa, South B, South C Mombasa Road, na katika session amehudumu kama chairman wa LCC, amekuwa patron wa strategic plan and ni yeye walianzisha kikundi cha, alikuwa patron wa PDI ama Property and Development and Investment, na mwishowe amekuwa clerk, session clerk wa parish ya Bahati. Ashakuwa member wa district ya Outer Ring, Western District na Thika Superhighway na member wa PCMF. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu tumekuwa na Elder SK, na kufuatia hiyo district ya South B, South C Mombasa Road itakuwa ikihudumiwa na Elder Grace Mukami wa Weru ambaye alichukua usukani wa hiyo district Sunday iliyopita. Sisi ni kumtakia heri njema Elder SK pahali anaenda kuhudumu pamoja na familia yake. Mungu aendelee kumbariki na kumuonekania. Na kwa vile tuko na yeye katika hii kikao, ningemuomba akuje atuambie kama anaenda ama ni. Na tukimalizia, nitaomba mchungaji wetu aombe na Elder SK.
Asante sana Session Clerk kwa kusafiri na njia nzuri hivyo. Kiswahili unakiminya. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Merry Christmas. Merry Christmas. Asante kwa sababu Huo ndio msimu ambao tuko, and Christ is the reason of this season. Naomba mke wangu aje hapa, Stella Wanjiru wa Kimani. Najibadilisha kitambulisho, sijui kama atafanya hivyo tukiendelea endelea. Wewe no acenjie kibandĩ. Thank you. Hivyo ndio yako na tunashukuru. Mwaka wa 2004 tulishikanishwa hapa kanisa. 2004 sasa nasikika vizuri, si ndio? Asante. 2004 Stella, baada ya kumuona miaka nyingi, huu msichana saizi akiwa msichana wa Njuguna, tulikuwa tunaenda mahali kwa maombi. Nikimchungulia mahali yako, nilikuwa mwenye maombi sana, nikiinua mikono, mikono inaenda chini mara moja. 2004 tukakuja hapa tukashikanishwa na tuna watoto wengi. Bwana asifiwe. Asante tukuweza kukuja nao kwa sababu wameshajiunga na kanisa la Kahawa Sukari na wanahudumu vizuri huko katika vitengo mbalimbali. Kuna wale ambao ni wanarika wanahudumu katika section mbalimbali na Mungu amewezesha kufanya namna hiyo. Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuja kanisa hili tukiwa katika kanisa lile nzee slightly before 1999, na tarehe 10 mwezi wa 10 1999 nikampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu kwa mara ya pili. Hivyo nilikuwa nimemtambua hapo mbele, nika backslide kama mwana youth, backsliders muko. Alafu sasa nikampokea Yesu 10th of October 1999. Amekuwa Mungu katika maisha yangu na katika safari ya wokovu ambayo nilianza wakati huo, nilikuwa nikitolea shetani ushuhuda. Namwambia siku hizo za kwanza nilikuwa na ushuhuda na wokovu ambao ulikuwa ni wazazi, kwa sababu nilelewa na katika familia ambayo ilikuwa imemwamini Mungu, na mamangu ambaye alikuwa very staunch Christian, ambaye alitulea katika ile ya kupiga watoto lazima mwende kanisani. Tukaendelea hapa kanisani kama vile ambavyo tumejulishwa, na katika hali nyingi tumekutana na nyinyi wengi tukifanya kazi hii ambayo tumeitiwa, ambayo is a privilege to work in the house of the Lord. Katika hali nyingi, katika diko na kazi yote ambayo tumeshafanya, nashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufanya kazi hiyo, na zaidi ya kufanya kazi ya Bwana, mimi mwenyewe nimebarikiwa, kwa sababu nikisema sijabarikiwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, sitakuwa nikisema ukweli na ukweli hautakuwa ndani yangu. Nina ushuhuda mkubwa wa Bahati kwa sababu tumeenda safari refu tukiwa pamoja nanyi. Nikihudumu pande hii tukibarikiwa kama kanisa, upande ule mwingine tunabarikiwa kama familia. Ushuhuda ambayo huwaga natoa kabisa ni saa zile nilikuwa mwenyekiti wa kanisa hili. Tulikuwa tunasumbuliwa na mtoto wetu wa pili, Shiko, ambaye alikuwa ameanza kudevelop arthritis akiwa katika umri huo mdogo. Tukaenda tukadebate na Stella vile ambavyo kama nichukue kazi ya chairman ama sitachukua, na tukapata consensus, tukakubaliana wewe endelea na kazi hata kama ndo tunasumbuliwa na mtoto. Kutoka saa zile niliingia kwa nyumba, mtoto akanyamaza, na kabla ya hiyo alikuwa analia na ile ambayo tunaita voice. Tukiingia kwa nyumba, mtoto alikuwa anaanza ambao si wa CBC. Wale ambao si wa CBC tufanye pamoja A, E, I, O. Tulikuwa tunamaliziaje watu wa 844? U. Saa 11 huu ndio ananyamaza. Sasa naweza kwenda kazini, sijalala, sijafanya kazi yoyote. Huo ndio ushuhuda ambao tuwaga tunautoa mkubwa sana, kwa sababu Shiko zaidi ya hiyo akaweza kufanya darasa la 8 akapita vizuri, na sasa hivi anafanya vizuri. Glory to Almighty God. Tupigie Yesu makofi.
2013 tukiwa kanisa hili tukabarikiwa na mji wetu pale Kahawa Sukari ambapo tumeishi kuanzia 2013 na familia yangu ikiwa mahali hapo, na tukaanza kukuja tukiwa familia yote na wale watoto ambao tulikuwa nao wakati huo. Na by the way, isipokuwa ni mtoto mmoja tumepata Kahawa Sukari, ciana icio cicitũ ciothe ni cia gũkũ Bahati. Nilikuwa na wasichana watatu, nikaenda Uhuru 1, wakaniombea, wakaniambia pokea kijana, na wakatupatia blanketi, kijana akapatikana. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu ya jambo hilo. Kuna watoto wetu walikuwa nafuata hapa program na ikakuwa ni kazi ngumu sana ya kutoka Kahawa Sukari kuja mpaka hapa. Sasa Madam Stella akawafuata pande ile nyingine, wakaanza huduma mahali pale, na akakuwa sasa amekuwa praise and worship Kahawa Sukari. Mimi nikaendelea kukuja mahali hapa nikiwa peke yangu. Kuanzia around 2014 nimekuwa nikihang around nikionyesha smiling face tukifanya kazi na nyinyi, lakini ili hali ndari mbogo ya nduiki. Najua mbogo ya nduiki, a stray buffalo. You know, just like you look very good but you are not in the group. Are you getting? Unajua animals stay together, si ndio? When one ikishaondoka inaacha zingine, waga tunaita stray animal, si ndio? Kwa sababu umeshaacha zile zingine. Kwa sababu hiyo, baada ya kutafakari na kuongea sana na Stella, tukaonelea ni vizuri tuombe ruhusa. Na ndio maanake nachukua fursa hii kushukuru session ya Bahati. Asante sana wachungaji ambao tumeshahudumu nao, na ule mchungaji yako sasa hivi rafiki yangu Reverend Pauline, na pia Reverend PK ambao atakuwa akiondoka hivi karibuni. Session yote ya Bahati nichukue wakati huu kumwambia asante na Mungu awabariki kupata hiyo kazi ambayo tumeshafanya pamoja, na pia also trusting me with the various works within this parish. I don't want to take it for granted. Members, umekuwa msaada mkubwa. Mimi sijaiona tukikutana na mtu yote ambaye anipatii smile. So I feel good and I feel a sense of belonging in this church. Kwa hivyo nilikuwa naambia wazee, mimi wezi nifagia na kifagio hivi hivi tu, Bahati labda ukuja na maji moto na vitu vingine, lakini kama ni kifagio, Bahati siwezi fagilika kwa sababu misingi yangu yote nimepata Bahati. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa wakati ambao tumekuwa pamoja tukihudumu pamoja katika hali nyingi, niseme Mungu awabariki. Umeshapokea hizo? Asante sana. Tutakuwa tukienda hivi karibuni kuanzia Januari, na kama utakuwa the other sides katika huduma mbalimbali, na pia huduma za hapa Bahati tutakuwa tukizifuata, tukisikia kitu ambacho kiko upande huu. Vile tulikuwa tunaongea na session, mimi si mtu wa kuomba ruhusa katika marafiki wangu ambao nimetengeneza hapa nikiwa kijana na sasa hii nikiwa na umri ambao niko nao. Utanipata nikiget crash kila mahali na nikiingia kila mahali ili tukue pamoja nanyi. Ya mwisho ndio nipatie Madam Stella aseme tu salamu na mnikubalie. Nikusema ya kwamba kama nchi you have done a lot as a country. Na niseme ya kwamba mahali ambapo tumefika kama nchi tunaendelea na matatizo kama nchi zile zingine. In the month of November tulikuwa tumeenda na Stella pale Arusha, Tanzania. Na kwa sababu saa hizo ndio Wanakenya tulikuwa tumelia sana kwa sababu ya mafuta, mimi si kuangalia saa hizo tu niingia petrol station nikamwambia mjaze mafuta. Saa zile ilifika katikati, Madam Stella akanikumbusha, na umecalculate uone ni pesa ngapi ambayo tunauziwa mafuta hapa Tanzania. Nikachukua calculator ya simu nikafanya. By that time diesel Tanzania November ilikuwa inauzwa 215. Kwa hivyo nikatoka na Tanzania nikiwa na hasara ambayo nilitoa hapa nchini. Kwa hivyo kwa sababu hiyo hapa Kenya mafuta ilikuwa 203 diesel, Tanzania ilikuwa 215. Jambo hili ambalo tunalipitia kama wananchi wa hii nchi ni kuwa ya kwamba si geni sana na dunia. Hivyo ndivyo ambavyo kunaendelea. Na kwa sababu tuko na muda mrefu kuanzia sasa mpaka 2027, tukubaliane na serikali 100%. Lakini kama sisi tukiwa Wakristo, ni jukumu letu la kuombea hii serikali. Tuendelee kama tunaiombea na tuombe kabisa wale ambao mahoyaga mahoe na kigi. Tusiungane na wale ambao wanalalamika, tujisahau sisi ni Wakristo. Yetu yote ni katika magoti na kujulisha Mungu yote ambayo tunayotaka. Ikifika 2027 mambo itajipanga. Lakini kwa wakati huu tuko na serikali moja ambayo inaongozwa na rais wetu, Rais Ruto mheshimiwa, na deputy wake Rigathi, na tunaendelea kuwaombea, tukiomba ya kwamba hivi karibuni hii nchi iweze kuendelea vizuri. Na nirudie mara nyingine, si ati tunakubaliana na serikali 100%, lakini kama Wakristo tuchukue wakati wa maombi. Mungu awabariki, abariki kanisa hili, abariki PCEA mahali yote ilipo, na abariki nchi yetu. Mubarikiwe.
Bwana asifiwe. Tusisalimiane hivi. Nashukuru kuwaona nyinyi wote na ninashukuru Mungu hata kunileta mahala hapa. Kwa kweli imekuwa ni muda sijakuja mahala hapa. Ninashukuru nyinyi wote kwa sababu wakati niliingia katika hii hekalu ama kanisa, nilipatana na mpenzi wangu kama Kimani, na kweli hili kanisa limefanya kazi. Nyinyi wote Mungu amewatumia kwa njia moja na nyingine. Nilipatana na yeye akiwa kijana, tukaunganishwa tukiwa wawili. Mmenilelea, hili kanisa limenilelea mzee, na si mzee tu. Ninashukuru, he's a gentleman. Bwana asifiwe. Kwa sababu wame ni wengi, lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa msaada wangu. Manake kama wengi vile wanajua wenye tumeinteract hapa na pale, kwa kweli hatujapata changamoto kama mbili ama tatu. Na kama hiyo district ya mwisho yenye amehudumu, hiyo ni Mombasa Road, kwa kweli hata hamjaniona katika ile huduma. Manake wakati mwingine nilikuwa na huduma nyingine ambayo Mungu amenipa na ninashukuru ya kuchunga mzazi. Mamangu mzazi amekuwa ameugua miaka mingi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni huduma tunapewa ya kuchunga hata wazazi. Wakati tunaenda huduma, kama vile hata kwa guilt tunaambiwa huduma inaanza nyumbani. Hiyo huduma Mungu alinipa na sijafifia ama kurudi nyuma kwa hiyo huduma, na nimeona Mungu akinifanyia mengi hata kupitia kwa huyu mzee. Hata wakati aliwahudumu, mimi mwenyewe hapa nilitoka August na nikaenda India ambapo mama ako. Na kwa kweli huyu mzee aliendelea na district na nyumbani, na Mungu akamwezesha, si rahisi, na tena hata na biashara. Kwa hivyo mimi kwa katika hii kanisa ninataka kuwashukuru sana, manake hata kumlea, kumfikisha mahali amefika, pia hata na sisi kama jamii mmezidi kutuombea, mmekuwa msaada wa karibu. Nimewaona nyinyi wengi hata katika kikao chetu, nimepokea simu nyingi sana kwa nyinyi mkini encouraging me, mkiniambia ya kwamba tuko kwa pamoja. Mimi kwangu ninapoenda kuketi ni kuomba kama kuna mahali labda tujawafurahisha ama kama mimi binafsi nimekukosea ama nimekukela, kwa wakati huu ninaomba ya kwamba mtaweza kutusamehe. Na tunapoendelea katika hii huduma ama kwa wokovu, tutazidi kupatana na tutazidi hata kuwa marafiki, kwa sababu hapa tu ni nyumbani, Bahati ni nyumbani, na tutazidi kubarikiwa kwa pamoja. Asanteni sana, thank you.
Amen, amen. Asante, asante Stella. Hau nĩngũriganĩirwo hau ha kũhoya mũhera. Pole, poleni. No ndakĩhikirie hakiri theri. Thank you.
Utukufu, haleluya, sifa kwa damu imenisafi. Utukufu kwa Yesu.
Elder SK na mke wako tunataka kuwashukuru kwa vile ambavyo umekuwa wa baraka kwetu. Ama hawajakuwa wa baraka? Wamekuwa wa baraka sana, and you can be sure we will miss you greatly. Lakini Mungu ni mwema ambaye aliwaita awaongoze hata mnapoenda kutumika. And this is what I want to tell you. In the book of Acts chapter 20 verse 32, Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32 inasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na waliotakaswa. God bless you and may he continue to build you up. Asante. Kanisa, tutasimama alafu tutaomba pamoja nao. Na tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana wewe huita watu wafanye kazi pamoja nawe na unawapa hata vipawa ili kazi ambayo umewaitia iweze kutimilika kwa utukufu wa jina lako. Na hivyo ndivyo ulivyofanya ulipomuita Elder SK katika huduma. Na asanti kwa maana ulimuita pamoja na mke wake ambao wameweza kufanya kazi hii ya huduma pamoja. Tunakushukuru kwa sababu ametumika katika viwango tofauti tofauti katika parokia hii. Na katika hatua na viwango hivyo vyote umejidhihirisha, mkono wako umekuwa thabiti, ukimsaidia, ukimwezesha, ukimtumia na ukimfanya kuwa wa baraka kwa watu wengi ambao amekutana pamoja nao. Nasi kama kanisa siku ya leo tumeungana tukimkabidhi mikononi mwako, tamanio la mioyo yetu likiwa ya kwamba uendelee kuwaongoza wanapoenda PCEA Kahawa Sukari, uwe Mungu pamoja nao, watangulie, andamana pamoja nao, ongoza hatua zao na uwasaidie mahali ambapo utawaweka waweze kuendelea kukutumikia hadi mwisho wa dahari. Asanti kwa maana ulipowaunganisha uliwabariki na umewatenda mema, umewapa watoto. Na tunapowakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako, tuomba uwabariki watoto wao, uendelee kuwaimarisha, wajalie kukujua na kukupenda hata zaidi katika masomo yao, uwabariki ili wakaweza kufanikiwa na siku zote wakawa furaha kwa watumishi wako hawa. Asante kwa sababu ya PCEA Kahawa Sukari, mahali ambapo Elder SK na jamii yake watakuwa wakihudumu. Watakapokuwa wakiwapokea, twaomba iwe ni furaha na uwasaidie kuingiana vizuri, kutangamana vizuri na kutimiza kusudi lako katika ule ushirika watakapokuwa wakikutumikia. Nasi tunapoendelea kukuabudu tukiwa hapa, uwe nasi, na hasa district ya South BC Mombasa Road, mahali ambapo Elder SK amemalizia huduma yake katika parokia hii, hata nao ukawabariki chini ya uongozi wa Elder Grace. Ewe Mungu uwe pamoja nao ili huduma yako na kusudi lako katika huo ushirika ukaendelea kutimia. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. God bless you. The Lord be with you. God bless you. Thank you.